Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina ni Dr. Mbwarali Kame, ndiye waziri wa education Mombasa County. Kwanza mimi nafikiri ni uamuzi ambao kwamba ulikuwa unasubiriwa kwa hamu kubwa sana kuhusu swala zima au mpango mzima wa mambo ya Muguka katika Mombasa County na Kenya mzima. Sisi kama Mombasa County, baada ya mashauriano ya muda mrefu naye His Excellency Governor Abdulswamad Sharif Nassir, ndio uamuzi ule uliweza kuchukuliwa, na tunaweza tukasema sisi, mimi kama waziri wa education, ulikuwa ni uamuzi wa busara. Hakufanya governor peke yake, isipokuwa alikuwa na baraza lake ambalo kwamba alikuwa analishauri kila wakati uamuzi huu uchukuliwe kwa haraka iwezekanavyo. Sisi twasema kama mawaziri tumemuunga governor mkono na tumeona wananchi wa Mombasa, all six sub counties, kila mmoja tumemuona anamuunga governor mkono kwa dhati, na ambalo kwamba limetufurahisha zaidi ni kuona Kilifi County tayari imeingia katika mchakato huu wao kuban pia mambo ya Muguka, na tunaanza kupata ripoti county zingine pia wako katika mpango mzima huu, labda watakuja na mchakato kama huu kuban kitu kama hiki ambao kwamba tumekionelea sisi kama Mombasa County kwamba tumekuwa affected kwa muda mrefu, na kwa sasa hivi inatakiwa tuwe na msimamo kuhakikisha kwamba swala la Muguka ndio limemalizika katika Mombasa County. Mimi kama waziri wa elimu nikiongea katika swala la education, ni maduka mengi sana ambayo kwamba yalikuwa wako karibu na mashule. Investigation za timu zetu ambazo kwamba zilikuwa zinafanya kila wakati, tumeona wanafunzi wengi wetu wanapotoka mashule wananunua kitu kama hiki kinachoitwa Muguka, na imekuwa inawaaffect mpaka siku za Jumamosi. Ukitembea mabichi, ukitembea maeneo ya Madhuba, ukitembea maeneo ya Lighthouse kule, utapata wanafunzi wetu ukiwaingia katika mfuko wanaendelea kula katika migoka kama hii. Tunasema hii ni movement ya kupigiwa mfano, na governor anatakiwa aigwe na Wakenya wote, sio Mombasa County peke yake au Kilifi County peke yake. Nasaha yetu kama sisi wanati wa maeneo ya hapa, Mheshimiwa Governor Timamy, ni nasaha pia au ujumbe twakupa, wafuate wenzako. Governor Abdulswamad alivyoanza amekuja kushikilia Bwana Mung'aro Kilifi County, na wewe twakuomba pia uchukue mfano kama wenzako magavana walivyotangulia. Lamu pia ni moja katika county ambazo kwamba zimekuwa affected na masuala ya Muguka. Twaipongeza harakati kama hii na vijana wetu ambao kwamba wamekusanyika hapa mapembeni leo wakiongozwa na timu yake Presenter Othman, naona watu wa Al Haajar TV na press mbalimbali. Twaipongeza hatua kama hii ambayo kwamba mmeifanya. His Excellency alikuwa aje awajoin na muwe pamoja, lakini kwa sababu ya dharura zisizoepukika hakuweza kufika. Twaupongeza sisi ujumbe ambao kwamba mmeutoa kwa Mombasa County, na twasema jambo kama hili si la governor peke yake, linamhusu kila mwananchi wa Mombasa. Tayari tushaona mabarua ya watu kwenda makotini, lakini bado hatujatushiwa na swala la watu kwenda kotini. Twasema tutasimama kidete kutetea watu wetu kama wanavyowakinga watoto wao waendelee na masomo kwa njia ifaao, na sisi Mombasa County tutasimama na hili kuhakikisha kwamba hakuna litakaloharibika. Muguka ndio utakuwa ni marufuku katika Mombasa County.
Mheshimiwa Waziri, wanafunzi wengi wamekuwa wakiacha shule katika kaunti ya Mombasa na sababu imepelekea chanzo kikubwa ni Muguka.
Yes. Ndio.
Vile vile pia chanzo kikuu cha matokeo mabaya katika kaunti ya Mombasa amekuwa akipelekewa kwenye Muguka.
Naam.
Hivi sasa Muguka unaenda kupigwa marufuku.
Ndio.
Wazazi katika kaunti ya Mombasa wategemee nini hususan katika masuala ya matokeo?
Sisi kwanza katika sala ya matokeo hili lilikuwa tumeliweka kipaumbele sisi kama Mombasa County. Governor alipoapishwa tulikuja na program ambayo kwamba ilikuwa inajulikana kama mentorship program. Na hakuna county hata moja among the 47 counties ambazo ziko Kenya imekuja na mentorship program. Kitu tulichokiona wakati wa holiday ndio wanafunzi wanapata faragha kuingia mitaani na kuendelea na kula migokaa, kuanza kuvuta bangi mara hapa na pale, hawatoki mabichi, magroup, magang. Tukaonelea wanafunzi kama hawa tuwa maintain katika mashule yao, na kuwa maintain tukatafuta wale motivational speaker, tukatafuta mentors, professors wakaja kuwaongelesha wanafunzi kama hao, na tumeona within a short period of one year mchakato kama huu wa mentorship ulioanzishwa naye governor Umeanza kuzaa matunda, tumeanza kuona results zimeanza kubadilika upande wa Likoni, upande wa Jomvu, shule yetu ya Mvita iliyoko Alfarisi, shule zetu zilizoko upande wa Nyali, kuna mabadiliko makubwa, na utapata kwamba principals wote wana appreciate kwamba kweli sasa Mombasa County hasa katika swala la education tuko serious. Tulikuja na program ambayo kwamba inahusikwa No Child Left Behind. Wanafunzi wetu walikuwa wanafukuzwa fukuzwa mashuleni kila wakati. Sisi kama Mombasa County, baada ya governor kuingia katika uongozi, tumeleta No Child Left Behind, tumelipa fees, tumetoa mpango wa scholarship. Zote hizi ni kumotivate wanafunzi namna gani wataendelea na masomo, na swala la mogokaa isiyekuwa ndio hisia yao iko katika mahala kama pale. Utaweza kuniuliza bana presenter, labda wanafunzi wa university mnafikiria lini? Governor tayari ashatangaza na hivi karibuni tutatoa fomu zetu wale first year ambao kwamba wanaanza September intake. Kila mwanafunzi wa Mombasa County atapewa 50,000. Hili ninasema ni la kupigiwa mfano. Ikiwa governor ameanzisha swala la mentorship, amekuja no child left behind, tumeleta mchakato mzima sisi wa scholarship program, na sasa tumeingia ma university, na hivi karibuni skills mitaani, driving kwa watoto wetu walioko mitaani pia tunatarajia kwamba zitaanza karibuni.